Jana niliongelea juu ya kile ambacho wenzetu wa Sweden, wa Tanzania waishio diaspora kupitia TANRICS wamekifanya, nikawapongeza. Mimi pia nikiwa mwanachama na kwa kweli habari njema ni kile kidogo walichoweza kuchangishana. Nilisema jana kimefika, na hata jana hiyo hiyo jioni tuliweza kutuma fedha kwa wahusika pale Muhimbili, na zile PPE, yani vifaa kinga, suti zile kwa ajili ya kujitunza, kujilinda, wale wanaofanya kazi na wenye cases za corona, zitapatikana 76 ndani ya wiki moja. Tayari wameshapokea hizo fedha, na kwa kweli utaratibu ulikuwa ni mwepesi tu, ndani ya siku mbili baada ya kutumwa fedha zimepatikana na kila kitu kiko wazi, na wale kule wa Muhimbili wana control number kama nilivyosema, wamepokea na wamethibitisha. Na mimi kwa upande wangu ambaye nimepewa dhamana ya kusimamia hilo, kuratibu hilo, nimemrudishia katibu wa TANRICS risiti inayoonyesha kwamba serikali imepokea zile fedha kiwango ambacho wao wamekituma, na zile suti 76 za PPE za kujikinga zitapatikana ndani ya juma moja. Kwa hiyo ni imani yetu kwa kile ambacho wenzetu wa Sweden wamekifanya, watakuwa wamechangia kikubwa, kwa sababu uhaba wa vifaa kinga ni mkubwa, na hizo 76 zitawafikia walengwa, watu wenye kufanya kazi na wenye matatizo hayo ya virusi vya corona. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tena kuwaambia na kuwapongeza, lakini pia kuwaasa au kuwahimiza Watanzania wengine. Kuna Watanzania wengi Wazanzibari walio nje wana utamaduni mzuri pia hata Wazanzibari kusaidia wenzao waliokuwa Zanzibar. Na kule Zanzibar kuna kurugenzi, kuna watu kutoka wanaoishi Zanzibar waliokuwa nje, wawatumie kwa ajili ya kuwasaidia. Nchi kama kisiwa kama cha Zanzibar na Pemba kwa sasa hivi kuna watu wengi wenye kuhitaji kwa kweli vifaa kinga, sio tu kwa wahudumu, lakini kuna watu hawana uwezo watu wa kununua barakoa. Kwa hiyo ni huko visiwani hata bara. Kwa hiyo kwa Mtanzania aliye nje leo akishirikiana na Watanzania wa nyumbani kuwaletea msaada wowote ule wenye kusaidia yale ya msingi moja kwa moja bila urasimu ni kitu kizuri. Kwa mfano huo wa Watanzania waishio Sweden ni mzuri, na Watanzania walioishi nchi nyingine waliorudi pia wapo, tunawafahamu na wanaweza moja kwa moja wakawatafuta, lakini pia nadhani wao pia wana wajibu wa kuwasiliana na wenzao walioacha kama ni Ufaransa, kama ni Marekani, kuweza kukusanya kidogo kusaidia. Kina maana kubwa sana kwa Watanzania katika wakati tulionao. Kwa hiyo langu leo lilikuwa ni kuwathibitishia, kuwapongeza tena Watanzania walio Sweden, na bila shaka haitakuwa mwisho kwao kufanya kitu kama hiki ambacho ni kikubwa kwa kweli, na tutawajulisha pale siku inapotoka hizo suti 76 kwa picha waone kile ambacho kimeenda kwa wananchi. Kuwakumbusha tu pia wanaotazama kitu kama hiki kwamba ni muhimu kujihadhari bila kutaharuki, kuepuka mikusanyiko kwenye wakati kama huu, kunawa mikono kwa sabuni, kwa maji yanayotiririka, lakini pia kuhakikisha kwamba unatunza ule umbali kati yako wewe na mwingine. Leo nimekuwa na bahati, pazia hii nimeiwekea fundo kubwa kweli kweli, kwa hiyo imekuwa nzito kiasi kwamba haikuweza kutusumbua kwenye kufanya kipindi kama hiki. Shukran sana.